Akizungumza na uongozi wa benki hiyo huko Vuga mjini Zanzibar, Mheshimiwa Hemed amesema anaridhika na namna benki hiyo inavyofanya juhudi ya kuwasaidia wananchi kupitia makundi mbalimbali ikiwemo kina mama wanaolima mwani ili kuinua vipato vyao.
Zanzibar, eneo lile linagusa watu wengi mno, na bahati mbaya linagusa watu ambao kipato chao ni kidogo sana. Sasa kufika kwenu kule kumesaidia kwa kiasi kikubwa, kwanza kuongeza ari ya kina mama wale, lakini pia kusaidia katika namna ya kukuza vipato vyao kiuchumi.
Aidha, ameeleza kuwa hatua benki hiyo kwa kushirikiana na Mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar ZIPA kwa kutangaza fursa za uwekezaji zilizopo Zanzibar kutasaidia kukuza sekta hiyo nchini, sambamba na kuupongeza uongozi wa benki hiyo kwa kufungua matawi katika mkoa wa Unguja na Pemba.
Endeleze, na hii ni biashara lakini pia ni huduma. Ni biashara lakini pia ni huduma. Kwa mkifanya kazi nzuri, endeleeni kufanya, na sisi mtakapoona kuna changamoto tuko tayari muda wote kutoa mashirikiano. Serikali tutashirikiana nanyi na tutashirikiana na mamlaka nyingine zote kuona kwamba NMB inaweza kufanya kazi zetu.
Mtendaji Mkuu wa Benki ya NMB Bi Ruth Zaipuna amesema ameahidi kuendelea kushirikiana na serikali ili kuhakikisha wananchi wananufaika na uwepo wa benki hiyo.
Kwa hiyo tunashukuru mno kwa haya mashirikiano ambayo yanaendelea kati ya benki ya NMB na taasisi mbalimbali zilizoko hapa Zanzibar. Nadhani utakuwa unajua pia tuliingia makubaliano tayari na wakala wa serikali mtandao eGAS, na hiyo ni kuhakikisha kwamba pia malipo pamoja na makusanyo ya mapato mbalimbali ya serikali yanaendelea kuwa ya kidijitali zaidi.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.